Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amemtumia salamu za rambirambi Bwana Władisław Grocholewski kufuatia kifo cha kaka yake Kardinali Zenon Grocholewski, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa la Elimu Katoliki, kilichotokea tarehe 17 Julai 2020 mjini Roma akiwa na umri wa miaka 81. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwatumia salamu za rambirambi wale wote walioguswa na kutikiswa na msiba huu mzito wa Kardinali Zenoni. Baba Mtakatifu anamkumbuka marehemu Kardinali Grocholewski kwa moyo wa shukurani kutokana na sadaka na majitoleo yake kama jaalimu wa sheria za kanisa katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Gregorian na Chuo Kikuu cha Kipapa cha Laterani. Alibahatika kuwa na karama ya kutunga vitabu vya kisayansi. Lakini kwa namna ya pekee kabisa Kardinali Zenon Grocholewski alijipambanua kwa ajili ya huduma mjini Vatikani, kwanza kabisa kama katibu mkuu na baadaye kama mwenyekiti wa mahakama kuu ya kanisa. Baadaye aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Elimu Katoliki. Katika nyadhifa zote hizi, anasema Baba Mtakatifu Francisko, Kardinali Zenon ameshuhudia ile ari ya kipadre, uaminifu kwa Injili ya Kristo pamoja na ujenzi wa kanisa la Kristo. Baba Mtakatifu anapenda kumwombea marehemu Kardinali Zenon Grocholewski kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo, ili sasa aweze kumkirimia mtumishi wake mwaminifu tuzo la maisha na uzima wa milele alilowaandalia wafuasi wake. Mwishoni, Baba Mtakatifu ametoa baraka zake za kitume kwa wale wote wanaoomboleza msiba huu mzito. Itakumbukwa kwamba Kardinali Zenon Grocholewski, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa la Elimu Katoliki, alizaliwa tarehe 11 Oktoba 1939 huko nchini Poland. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 27 Mei 1963 akapewa daraja takatifu ya upadri kwa ajili ya jimbo kuu la Poznani. Baada ya utume wake parokiani katika kipindi cha miaka mitatu, alitumwa kwenda Roma ili kujiendeleza zaidi katika elimu ya juu na hatimaye akajipatia shahada ya uzamivu katika sheria za kanisa kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Gregoriani. Kazi yake ya utafiti iliandikwa kwa lugha ya Kilatini na kuibuka kuwa ni mwanafunzi bora kwa mwaka 1972. Tangu mwaka 1972 hadi mwaka 1999 kwa nafasi mbalimbali aliweza kuitumikia Mahakama Kuu ya Kanisa hadi kufikia ngazi ya kuwa ni mwenyekiti wake. Hayati Kardinali Zenon aliteuliwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa ni kati ya wajumbe saba walioandika muswada wa gombo jipya la sheria za kanisa la mwaka 1983. Aliendelea kufundisha sheria za kanisa kwenye vyuo vikuu vya kipapa mjini Roma pamoja na chuo cha Studio Rotale. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 21 Desemba 1982 akamteua kuwa askofu na hatimaye kumweka wakfu tarehe 6 Januari 1983. Tarehe 16 Desemba 1991 akateuliwa kuwa askofu mkuu. Tarehe 15 Novemba 1909 akateuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Elimu Katoliki na kung'atuka kutoka madarakani tarehe 31 Machi 2015. Tarehe 21 Februari 2001 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa kardinali. Tarehe 17 Julai 2020 akafariki dunia na ibada ya mazishi kufanyika tarehe 18 Julai 2020 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.